Asanteni.
Bas, wacha tusikize Kimani Ichungwah, leader of majority.
Hey, watu ya Budalangi, hamjambo? Mko chonjo? Nasikia gavana anauliza mtu wa mwaka 2 anajua nini? Kweli iko kitu anajua? Tumuonyeshe hajui. Nyinyi mmesema rais aungane na huyu Sauti Wanjala. Wanjala apigie rais kelele ama afanye kazi na yeye? Watengeneze Ruambua kwenda Maumau. Unajua huyo mtu gavana anasema alikuwa anajiita ati yeye ni mtoto ya Maumau. Akuje hapa hapa tu aone watoto ya Maumau. Wako hapa. Wako hapa ama hawako? Si wako hapa? Yule ni mtu muongo, tena mwizi sugu. So governor ukiuliza anajua nini, anajua ukabila. Number 1. Number 2, anajua wizi. Number 3, anajua kupora mali ya mayatima na mama wajane. Mpaka mama ya bibi ya ndugu yako mjane unapora mali yake. Huyo ni mtu kweli? Semeni ashindwe. Ashindwe asishindwe? Tusonge pamoja, Kenya moja. Mmesema Weta, ma DVD, Wanjala, mzee Gumo kukaa ngumu, wafanye kazi na rais. Wafanye kazi na rais. Tutembee safari moja ya Kenya moja. Na hapo mbele baadaye mwezi ujao, rais kura yake ya kwanza AU apee baba Raila Amolo Odinga. Ampatie na akusanye Afrika nzima, mzee aende AUC, si ndio? Awe kiongozi wa Afrika nzima, ili hawa wakabila ambao wanataka kutenganisha Wakenya wajue kutoka Bondo mpaka Budalangi mpaka Mlima Kenya, kwenda Pwani, kwenda Rift Valley, kwenda North Eastern, Kenya ni nchi moja na kiongozi ni mmoja. Huyo kiongozi anaitwa nani? Ati huyo kiongozi anaitwa nani? Mtamshikilia? Wafanye kazi na huyu Sauti Wanjala. Wafanye na Wanjala. So Wanjala akija bunge nimwambie Ruambua Maumau iwekwe rami. Na mwenye kufanya hiyo kazi ni William, ili mzalishe chakula. Wale mnaona kwa mitandao wakiongea mambo ya mchele, wanafikiria mchele yote inatoka Bangladesh na Pakistan. Wajue mchele inatoka Budalangi ya kulisha Kenya, dola inaingia kwa mfuko, ili ile pesa mfukoni tulisema ije hapa Budalangi. Tuko pamoja jameni? Mimi niendelee kushikilia, nishikilie rais na huyu Wanjala na Papa wa Roma na ma DVD, tuunganishe Kenya na huyu profesa mwenye ni mjuaji, sio mtu wa mtego. Huyu ni wa kuunganisha Wakenya. Aunganishe Wakenya waendelee. Asante.
Asante. Wacha sasa tusikie waziri wetu wa mambo ya cooperatives, Mheshimiwa Omwami Oparanya.
Abandu ba Budalangi mulembe. Mulembe khandi. Muli abalamu. Mimi yangu ni machache sana. Kwanza, rais ametoka Nairobi. Mnajua mahali ofisi ya rais iko? Ni kule Nairobi. Lakini ametoka kule kuja hapa kuleta maendeleo hapa. Na maendeleo imekuja kwenu. Na unajua maendeleo ikija kwenu haikuji kwa nyumba yako. Mpaka wewe mwenyewe ujitokeze vile umejitokeza hivi. Mimi kama kijana wenu, wewe mpaka utoke nje vile mmekuja hapa. Wale ambao wamekuja hapa, kama wangekuja kuchukua title yao, title ingeenda kule nyumbani. Kwa hivyo nataka wewe pia ujitokeze, maendeleo kuje, wewe uingie hiyo maendeleo, isaidie wewe na isaidie jamii yako. Hiyo ni kitu ya maana sana, na tutembee pamoja. Rais amefanya yake, lengo lake vile alishika Bible akisema mambo yake ile inatakikana, alisema ataleta Wakenya pamoja.
Na hiyo ndio kazi ambayo anaendelea kufanya nayo. Sisi watu wa magharibi mwa Kenya tuko pamoja vile mmeona. Mnajua mimi nimekuwa huko upande ule. Si mnajua mahali nilikuwa? Mwamanya nilikuwa wapi? Wapi? Si ndio? Mahali Wanjala yuko tu, si ndio? Sasa tuko pamoja. Tumekuja pamoja kwa shauri ya rais kuendelesha hii inji kama wa Kenya. Khumube bulio kube halala kuendelesha Kenya ino halala. Nende Mwami Wanjala nende Mwami Paul Otuoma. Nyasaye amlinde.
Wacha tusikize sasa mbunge wa hapa Raphael Wanjala.
Tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mheshimiwa Rais, nataka kushukuru sana kwa sababu wewe umekuwa mtu unatupenda. Tarehe 28 Disemba 2021 ulikuwa hapa kama ukiwa Deputy President, ulikuja ukatembelea hii scheme, na tena wakati huo ndio ulituahidi zile shule ambazo umekuja kukamilisha. Mheshimiwa Rais, tena tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2023 umekuwa hapa ukatufungulia ice making plant na fish landing factory. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, umetupenda, na ukitupenda sisi pia tutakupenda. Leo vile umekuja Mheshimiwa Rais, umekuja kufanyia extension ya dike kutoka Musoma mpaka Mabinju, ukatuletea, ukatuanzishia zile shule ulikuwa umetuahidi, na sasa mwisho umelay foundation ya kuendeleza second phase ya canal ya Lower Nzoia, na tena umesaidia wale watu walikuwa wameshindwa kupata pesa yao ya mashamba, umewapatia title deed, sasa compensation hawatahangaika. Mheshimiwa Rais, kitu umenifurahisha nazo na and I'm overwhelmed kwa sababu kama iko kitu imetuhangaisha, yaani wanatengeneza barabara kutokea Kapsabet iingie Chavakali, ikuje Luanda, ipite Siaya, ikifika Nyadorera inabaki hapa. Inatoka Kakamega kuoparanya, ipite Butere, inakuja mpaka Ugunja, ina cross, ikifika hapa Nyadorera inakwama. Ingine ikatokea Malaba Busia, ikakuja Bumala, Funyula, Ruambua, ikifika hapa inakwama. Lakini hapa sisi ndio mchanga wote, sand yote inajenga Eldoret, inajenga Bungoma, Kakamega, Kisumu. Oh, kwanza hii ya Funyula ya affordable housing tumemwaga huko mchanga, na hii ni barabara tu moja hii, samaki yote hii. Hii skimu umepanua wako sasa na mchele, malori, matrela ndio zinataka pita, ni hii barabara. Your Excellency, nimefurahi ukisema April ukirudi utarudi na contractor. Hakuna musangalire. Musangalire. Wale wameoa leo, Ruto akitoka hapa nataka after 9 months kama umezaa kijana aitwe William Samoei Ruto, kama ni msichana aitwe Rachel. Tuko pamoja? Sisi tunafanya hiyo, lazima tukuite. Wamesema mimi mtanipa moja muone. Your Excellency, pia nafurahi kwa sababu mtu ya Mitego alienda, na mimi ndio nilisoma ile barua. Ule mtu aliiba kwanza relief food ndio akafutwa kazi. EACC pia ifanye kazi yake. How do you clear such a person? Huyo mtu tulifurusha, nikaangusha barua. His Excellency akaniita State House kunipigia asante. Alinipigia asante. Lakini Your Excellency, nilikulilia shida siku hiyo. Moja yao ilikuwa Kitu mwenzangu ambapo alianzisha pale Mundere inaitwa Just Bunyala Campus, na tunataka ianzishe. Ukapigia PS watuwekee tupatie 32 million, akasema bado hana pesa, lakini ameweka kwa supplementary budget. Naomba tu isitolewe, tutaifuatilia, Your Excellency. Your Excellency, Vocational College ile mwenyewe ulianzisha pale, watoto wamejaa, ulifanya mzuri. Unajua wewe hujuangi vitu mzuri unafanya hapa. Hizi vitu ndio wakati watu wanapiga kelele huko, tukianza kutembea na jina yako hapa, hautaamini, utamwagiwa kura na wewe malizana tu na baba abaki huko, alafu akuje atueleze tuna baba, au utakuwa na stress, hauna stress, utanona. Isikusumbue. So Your Excellency, nataka kumalizia nikikuomba Your Excellency, barabara Ring Road, Ring Road, Ring Road, Ring Road hii inaanzia Matayos ikizunguka ikienda paka Osieko, ikishikana ikienda hiyo barabara design kila kitu iliisha, ni kupata tu funding. Your Excellency, vile umeambiwa na gavana wetu na watu yetu hawa na wakina Wandayi, unajua sisi tulikuwa tumewekwa kando, ndio unaona tuko na vitu mingi ya kuomba. Sasa vile wewe vile umesonga karibu na sisi, usichoke na sisi, tutakuomba vitu mingi. Hiyo barabara tuwekee tu tupate funding, Your Excellency, itengenezwe. Na kushukuru kukuja kwako hapa. Asante Your Excellency.
Asante. Bas, sasa kwa sababu rais ako na shughuli kubwa sana leo, wacha nitaje majina ya PSs wale wako hapa hawataongea. Tuko na PS wa Internal Security anaitwa Raymond Omolo. Simama hapo wakuone. Huyo ndio PS wa Internal Security. Tuko na PS wa Stima anaitwa Alex Wachira, makofi. Tuko na PS na huyu ni msichana wa hapa anaitwa Mangeni, PS wa MSMEs, Hustler Fund. Asante. Kuna PS mwingine anaitwa Kimotho wa Irrigation. Makofi. Huyu ndiye anatengeneza hii irrigation hapa after rais kutoa amri.